Televisheni ya Al Masirah yenye uhusiano na kundi la WAHOUTH nchini Yemen imenukuu taarifa ya Wizara ya Afya ya Yemen ikisema kuwa idadi ya watu waliofariki dunia kutokana na mashambulizi ya anga ya ISRAEL yaliyofanyika jana Jumapili Agosti 24 mwaka 2025 dhidi ya mji mkuu wa Yemen imeongezeka na kufikia watu 6 huku wengine 86 wakijeruhiwa. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, raia 6 waliuawa baada ya mashambulizi hayo kulenga kituo cha umeme cha Haziz na kampuni ya mafuta iliyoko kwenye barabara ya 60. Idadi hiyo imeongezeka kutoka ile ya awali iliyotangazwa ambapo watu 4 waliripotiwa kufariki na wengine 67 kujeruhiwa. Wizara ya Afya imeeleza kuwa vikosi vya uokoaji na ulinzi wa raia vinaendelea na jitihada za kuwatafuta na kuwatambua watu waliopotea chini ya vifusi, huku hali ya tahadhari ikiendelea kutangazwa katika maeneo yaliyoathirika. Waziri Mkuu wa ISRAEL Benjamin Netanyahu alithibitisha kuwa mashambulizi hayo yalilenga maeneo muhimu ya kimkakati mjini Sanaa, yakiwemo ikulu ya rais na kituo cha umeme. Akizungumza baada ya mashambulizi hayo, Netanyahu alisema kuwa kundi hilo linaloungwa mkono na Irani linalipa gharama kubwa ya mashambulizi yake dhidi ya ISRAEL. Katika taarifa ya ziada, televisheni ya Al Masirah iliripoti kuwa mashambulizi hayo ya anga yalifanyika siku ya jana Jumapili, yalilenga pia maeneo yaliyo karibu na kambi ya rais, vituo vya makombora pamoja na miundombinu ya mafuta na nishati. Wakazi wa Sanaa wamenukuliwa wakieleza hofu yao kufuatia milipuko mikubwa na moshi mzito uliotanda angani. Hadi sasa bado haijafahamika iwapo mashambulizi hayo yamesababisha uharibifu mkubwa zaidi wa miundombinu ya kiraia, huku mashirika haki za binadamu yakieleza wasiwasi juu ya kuongezeka kwa idadi ya waathirika na athari zake kwa wakazi wa mji huo. Mashirika ya kimataifa pia yanatoa wito wa kupunguzwa kwa mivutano na kulindwa kwa raia wasio na hatia katika mzozo unaoendelea.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.